Asalamu alaykum mpenzi mtazamaji wa Thamarat TV popote pale ambapo unaendelea kufuatilia matangazo haya ya moja kwa moja. Hivi sasa tukiwa katika eneo la Airport Terminal 1 kwa ajili ya kuja kuaga mahujaji ambao wanaondoka siku ya leo kwa ajili ya kuelekea kutekeleza ibada ya hija ikiwa ni nguzo ya tano katika Uislamu. Lakini kama ambavyo unaona huko mahujaji wakiwa tayari wanaingia katika viwanja hivi, moja kwa moja tutakuletea yale yote ambayo yatakuwa yakiendelea katika uwanja huu wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hadi pale ambako mahujaji wetu wataondoka. Kwa siku ya leo nataraji kuondoka majira ya saa 9 za alasiri, lakini hivi sasa ikiwa ni reporting time ndivyo ambavyo wanaingia hivyo, na kama ambavyo unaona gari zinazidi kuingia. Ni moja ya wale ambao basi wanakwenda kutekeleza ibada yao hija. Mimi naitwa Omar Sam, tuungane pamoja mwanzo hadi mwisho wa msafara huu au safari hii katika viwanja hivi vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere Terminal 1. Twende pamoja mimi na wewe, lakini baada ya muda atakuja Mustafa Ismaili kwa ajili ya kukueleza yale yote ambayo yatakuwa yakijiri, kwa ajili ya kuzungumza na mahujaji ambao tayari wamekwisha kufika katika viwanja hivi vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Asanteni sana, lakini tuungane pamoja katika hichi ambacho tunakwenda kukuonyesha hivi sasa.
Bustani jambo baya sana, ndugu zangu tuiacheni, roho mbaya na uhasama kwenye nafsi tuzitoeni, si vyema kumchukia mwenzio bila sababu zisizo maana, kwa neema alopewa mwenzio na baraka za Karima.
Kula mwanadamu anazo neema alizobarikiwa na Mola Karima.
Vyema kushukuru kwa Rabbi Taala, mwenye kuamuru asiyepapara.
Kula mwanadamu anazo neema.
Moja kwa moja nitamtafuta mkuu wa msafara kwa ajili ya kuweza kuzungumza naye mawili matatu. Asalamu alaykum.
Salam salam.
Alhamdulillah, kwa habari ya safari kutoka huko likotoka mpaka viwanja hivi vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Naam, huko habari ni nzuri tu bwana.
Naamini leo ndo safari ya hija Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA chini ya Mufti Abubakari Zuberi, na hivi ndivyo ambavyo unaingia katika viunga hivi.
Naam. Naam, naam, naam. Naam, naam. Naam.
Unamwambiaje yule ambaye anawatazama kupitia Thamarat TV lakini kupitia Radio Sauti ya Qur'ani kuhusiana na safari hii ya hija?
Naam. Mimi ni ofisa wa Mufti Bagwa Njumbe, kwamba nipo katika kusikia mahujaji ambao wanaondoka leo kwenda viwanja vitukufu vya Maka na Madina.
Naam.
Asi kubwa ni kuombea dua Mwenyezi Mungu afike salama, arudi salama, na huko kwa watu watuombee dua katika nchi yetu na sana kwa katika nchi yetu. Na sasa mimi katika kama ofisa mufti na niko kwa wasindikizaji wa mahujaji mwaka huu.
Na wewe ni miongoni mwa wale ambao wanakwenda kuhiji. Haya, nikushukuru sana.
Amina.
Mtazamaji, huyo ni msindikizaji. Yaani kuuliza swali moja, unajisikiaje sasa wewe umewaleta wenzio katika viwanja hivi wanaondoka kwenda kuhiji alafu unarudi nyumbani?
Naam.
Unajisikiaje?
Najisikia lakini na hamu mimi niende, lakini inshallah mwakani na mimi nitaenda inshallah nitaenda. Inshallah.
Shukrani sana.
Asante sana.
Mtazamaji, miongoni pia mwa viongozi wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA niko naye hapa. Ataweza kujitambulisha yeye moja kwa moja alafu aweze kuzungumzia japo kwa ufupi kuhusiana na safari hii ya hija. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, kwa jina
Kwa jina naitwa Muhammad Nasr Amrani, mkurugenzi wa Itifaki BAKWATA makao makuu. Safari ya hija ndiyo hii, maandalizi mazuri. Tumewaleta mahujaji wetu kwa heshima, gari zaidi ya 10. Gari walizopanda wao ni 2 tu, kwa ajili ya heshima ambayo Mungu tayari ameshawapa kuwa ni wageni wake. Tumetekeleza wajibu wetu, wana ticket, wana chanjo. Kwa hiyo wako rasmi kwa ajili ya safari hii ya kwenda kwenye miji miwili mitakatifu.
tunajua kuna taasisi nyingi ambazo zinasafirisha mahujaji, lakini leo BAKWATA ndo wanaondoka. Unaizungumziaje BAKWATA ukitofautisha na taasisi zingine?
BAKWATA ni taasisi mama. BAKWATA ni Baraza Kuu la Waislamu Tanzania. BAKWATA, atakayetamka shahada ndio anaingia moja kwa moja. Kwa hiyo taasisi mama na taasisi kubwa, na hili jambo wana uzoefu nalo kwa miaka ulufu.
Wao ndio walioanzisha hija tokea mwaka 68 huko mpaka hii leo kusafirisha mahujaji. Kwa hiyo tunategemea mazuri tu, na tunategemea ya kwamba hao waliopita kwa BAKWATA watastarehe tu. Naam.
Na unawaahidi nini mahujaji wale ambao wanakwenda kuhiji, lakini pia wale ambao wanatamani kwenda kuhiji, unawaambia nini kuhusiana na safari ambazo tayari BAKWATA wameshazifanya?
Nachowaambia wakawe watulivu tu na wasikivu kwa viongozi wao, kwa sababu as-sam'u wat-ta'a, usikivu na utiifu ndio kielelezo cha kumfanya awe mtu anaweza kuendeshwa na kuongozwa vizuri. Akiwa msikivu na mtiifu atahiji vizuri. Lakini wasikose kwenda kuiombea nchi yetu, wasikose kwenda kumwombea rais wetu. Nchi yetu tunajiproud sasa hivi, rais wetu anasema hapa ni kazi. Kwa hiyo wao wakashughulike na ibada, wakashughulika na kumwomba Mwenyezi Mungu. Rais wetu ameleta ndege mpya. Mimi naamini mwakani kwa mikakati ya Mufti wa Tanzania, ndege ile itapakia mahujaji wote wa Tanzania, ambayo itakuwa na bendera ya Tanzania kule katika viwanja vya Saudi Arabia.
Ni kushukuru sana kwa wale ambao pia wanabaki lakini wanatamani kwenda hija, nao unawaambiaje?
Hija ni wito, hija ni wito. Kwa hiyo kukata tamaa katika rehema za Mwenyezi Mungu ni hatari, ni balaa, ni mwiko. La taqnatu min rahmatillah. Madhali uko hai, amini ya kwamba umeitwa tayari, kwa sababu wote walioitwa walikuwa hawajui ubao gani umeandikwa, na hatimaye mtu anaambiwa leo, kesho utaenda Maka, na inakuwa kama ni ndoto kwake, lakini ni jambo la kweli. Kwa hiyo Mungu, hawa ambao hawajaenda waendelee kutokata tamaa. Mungu hakatiwi tamaa. Ukimkatia tamaa Mwenyezi Mungu ni jambo ambalo linamkasirisha. Kwa hiyo wote kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala tusikate tamaa, watafika tu inshallah.
Ni kushukuru sana.
Asante sana.
Mtazamaji wa Thamarat TV popote pale ulipo, tupo katika eneo la Mwalimu Julius Nyerere, yani uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Nyerere jijini Dar es Salaam. Kikubwa ambacho kimetuleta hapa ni kuweza kushuhudia mahujaji wa kuweza kuondoka au kuweza kusafiri siku ya leo kuelekea kule mjini Maka au katika mji mtukufu wa Maka kwa ajili ya ibada ya hija. Ibada ya hija ni nguzo miongoni mwa nguzo tano za Uislamu. Lakini hapa tutaweza kuzungumza na baadhi ya mahujaji ambao wanatarajia kusafiri kwa siku ya leo. Lakini kwanza kabisa tuanze na yule ambaye ataweza kuongoza msafara katika upande wa ibada. Nipo naye hapa tuweze kuzungumza naye. Sheikh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaitwa nani na una wadhifa gani katika msafara huu?
Mimi naitwa Sheikh Rajabu Hassan Kiungiza, ambaye ni kiongozi mwandamizi katika viongozi wa ibada katika idara ya hija BAKWATA makao makuu.
Kama kiongozi wa msafara katika upande wa ibada, mmejipangaje hasa katika swala zima la ibada kutokea mwanzo mpaka mwisho wakati wa kurudi?
Sisi BAKWATA chini ya Mheshimiwa Samaha Mufti Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, sio kwamba tumejipanga sasa, tumejipanga kitambo, kwa sababu BAKWATA ni taasisi kongwe ambayo imeanza kusafirisha mahujaji toka mwaka 1969, inasafirisha mahujaji takriban miaka 50 karibu. Kwa hivyo tuna uzoefu wa hali ya juu sana, na si mimi tu nasema, hata utapofikia kuzungumza na mahujaji wenyewe watakuzungumza. Na uzuri tunao mahujaji wamekuja kushindikiza wenzao mahujaji wa miaka iliyopita. Tutakutafutia mmoja kati yao au wawili uweze kuzungumza nao, wakueleze namna gani utaratibu wetu wa kuendesha ibada chini ya Samaha Mufti, namna ulivyo ni utaratibu bora ambao unamuhakikishia haji kwamba anahiji hija yake kwa namna sheria ya Uislamu inavyomtaka ahiji na kwa namna iliyo bora, awe amesoma awe hakusoma, lakini ule utaratibu wa ibada ambapo hautofautishi baina ya aliyesoma na ambaye hakusoma.
Utofauti ni upi? Kwa sababu taasisi zipo nyingi ambazo zinasafirisha mahujaji au zinashughulika katika usafirishaji wa mahujaji, na BAKWATA kama BAKWATA Katika upande wa kutoa ilmu hii ya ibada, ukiwa wewe kama kiongozi, vipi hili limekaaje katika kuhakikisha kuwa mahujaji wanapofika kule basi wanafahamu taratibu zote za ibada?
Tofauti sisi na taasisi nyingine ni kwamba kwanza ni uzoefu, kwamba sisi ni wakongwe katika shughuli hii ya kusafirisha na kuongoza mahujaji kama nilivyosema kwa miaka hiyo 50, ambapo taasisi nyingine zote zimeanza juzi juzi kufanya kazi hiyo. Na tofauti nyingine ni kwamba sisi kwetu hija ni huduma, kwamba sisi tunatoa huduma kwa mahujaji tofauti na taasisi nyingine ambazo kwao ni biashara. Ndio maana kila mwaka utaona kuna tatizo linalojitokeza katika baadhi ya taasisi na mpaka nyingine zimepata hasara ya kufungiwa na kufutiwa vibali vyao, ni kwa sababu hiyo kwamba sisi kwetu ni huduma, wakati kwa wengine ni biashara. Hiyo ni tofauti.
Nikushukuru sana. Neno lako la mwisho kwa wale ambao au kwa mahujaji ambao mnasafiri nao pamoja, lakini pia kwa wale ambao mmewaacha.
Kwanza nianze na wale ambao tumewaacha, ima wamehiji na wanakusudia kwenda kuhiji mara nyingine, kuwahijia watu wao, marehemu wao, na hawa hawajahiji ndio wanafikiria kwenda kuhiji, basi niwaambie kama wanataka hija iliyo bora kabisa yenye utaratibu madhubuti tangu semina mpaka safari nzima ya hija na maelekezo yaliyo bora kabisa yaliyotukuka chini ya Samaha Mufti, basi wasafiri na Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Na kwa wale mahujaji tunaosafiri nao, basi ni wahakikishie kwamba tutawapa huduma iliyokuwa bora kuanzia mwanzo wa safari katika maeneo ya ibada na mpaka tutakaporudi Tanzania kwa salama inshallah. Hapo tunakusudia inshallah kwa fadhili zake Mwenyezi Mungu, tarehe 5 ya mwezi wa 9 ndio siku tutaingia Tanzania, Rabbi akipenda, roho zikiwa hai inshallah.
Nikushukuru sana na asante sana. Naam, mtazamaji wa Thamarat TV, huyo alikuwa ni kiongozi wa msafara katika upande wa ibada, na wale ambao wataweza kusafiri na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania kuelekea kule katika mji mtukufu wa Maka, basi wataweza kuzungumza nasi pia, lakini pia tutaweza kufahamu mambo mengi, kwa muda gani ameweza kujipanga, lakini pia nini matarajio yao na wana kauli gani au wana kipi cha kuweza kuambia wale ambao hawajapata nafasi ya kuweza kusafiri kuelekea katika mji wa Maka kwa ajili ya ibada ya hija. Mtazamaji wa Thamarat TV, kama nilivyokuahidi hapo awali kuwa tutaendelea kuweza kuwatafuta mahujaji, na hapa ndio tupo katika Terminal 1, sehemu ambayo mahujaji wamekongamana, lakini kikubwa ni kupitia Baraza Kuu la Waislamu Tanzania tutaweza kuwatafuta wale ambao wataweza kusafiri na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania kuweza kufahamu mambo kadhaa wa kadhaa. Tumeweza kuzungumza tayari na wale ambao wameweza kusafiri na sasa wamesafiri kwa mara ya pili, lakini pia tutaweza kufahamu mmoja ya wazee wetu hawa ambao pia yeye ameweka nia ya kuweza kwenda hija na tayari amefikia hatua ya kuweza kwenda hija. Asalamu alaikum warahmatullahi. Wanaitwa nani?
Wa alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatu. Mimi naitwa Bwana Haji Amri Abdalla, ni mkazi wa mkoa wa Singida katika kijiji cha Iguguno.
Kutokea Singida. Nini ambacho kimekupelekea wewe mpaka ukaweza kuitekeleza moja au ukaweza kuweka nia kuweza kuitekeleza moja ya nguzo tano za Uislamu?
Naam, kilichoniwezesha mimi kitu kikubwa, kwanza niliweka nia. Baada ya kuweka nia, nikawa nikimuomba Mwenyezi Mungu kwa muda kama miaka takriban mwaka mmoja, na huu mwaka wa pili, basi Mwenyezi Mungu ameniwezesha kunipa majibu ya kunijibu dua yangu, kwa sababu mimi sina chochote, lakini nilivyoweka nia, basi Mwenyezi Mungu nia yangu akaikubali na akawa nimepata mfadhili wa kuweza kunipeleka kwenda kutimiza nguzo ya tano ya Uislamu.
Ulitumia njia gani mpaka kuweza kufanikiwa leo hii kuweza kusafiri na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania kufikia katika nchi au kufikia katika mji mtukufu wa Maka?
Njia nilizotumia ni kuuliza taasisi ambazo zinaweza kusafirisha watu vizuri. Kwa bahati nikawa nimepata mtu ambaye amekwenda na taasisi ya BAKWATA na kunipa utaratibu kwamba taasisi ya BAKWATA ndiyo yenye kuweza kusafirisha wa mahujaji kwa uzuri zaidi. Hata hivyo nashukuru kilichonipa imani zaidi, kwanza nimehudhuria semina yake peke yake tuliofanyiwa inaleta matumaini mazuri kabisa kwamba ibada yetu ya hija tutakwenda kufanya kwa uzuri kabisa, na viongozi wametupa taratibu za kwenda kule, kwa sababu sisi ndio mara yetu ya kwanza kwenda kule.
Uhusia waliotuhusia ni kwamba tufate taratibu ambazo viongozi watakazotuongoza na tusiwe na papara, tusiwe ni wenye kuvunja amri ya viongozi, tusiwe wabishi, basi tufatane nao ili tuweze kutekeleza ibada vizuri ya hija.
Nini matarajio yako baada ya kufika kule katika mji wa Maka na kutekeleza ibada?
Matarajio yangu hasa ni kwa ajili ya kwenda kujitakasa mbele ya Mwenyezi Mungu, kwenda kuomba msamaha yale ambayo nimemkosea Mwenyezi Mungu na kuwaombea ndugu zangu, jamaa zangu, watu wa kijiji changu, wa wilaya yangu, wa mkoa wangu na kwa ujumla viongozi wa dini pamoja na viongozi wa taifa letu lile la Tanzania, ili imani yetu hii tulionayo iweze kuendelea vizuri, isiwe ni wenye kuvurugwa. Ndilo hilo hasa ambalo nakwenda kufanya ibada, kujitakaza na kuwaombea wale wengine Mwenyezi Mungu ili aweze kuwapa nafasi kama alivyoweza kunipa nafasi mimi.
Unawaambia nini wale ambao hawajapata nafasi ya kuweza kuelekea katika mji mtukufu wa Maka?
Wale nawaambia kwamba hivi, usione hali yako uliyokuwa nayo ndogo au kipato chako ni kidogo, weka nia na anza kuweka akiba kidogo kidogo. Basi utakapoweka akiba kidogo kidogo, na Mwenyezi Mungu ataangalia nia yako iko wapi. Basi atakapoona nia yako mahali ilipo, kwa sababu nia yako ni kwenda kwenye nyumba tukufu ya Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu ataingiza uwezo wake na insha Allah atakujalia utakwenda kuhiji.
Dua gani ambao unaweza kuwaombea Waislamu wenzako ambao umewaacha nchini Tanzania?
Dua ninayoombea kwamba Mwenyezi Mungu, tunaondoka sisi katika nchi yetu hii ya Tanzania kwenda katika mji mtukufu wa Maka. Tunawaombea Watanzania tuliowaacha nyuma wabaki kwa salama na amani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nasi tunausafiri, basi tusafiri, Mwenyezi Mungu atulinde katika safari yetu kufika huko na atuwezeshe kufanya ibada hii ya kutimiza nguzo ya tano ya Kiislamu kwa amani na salama. Tutakaporudi rudi kwa salama, na hiyo dua tutakayoomba kwa ajili ya kuifanya nchi yetu iendelee na amani yetu ilionayo, basi iwe zaidi na zaidi na zaidi. Wale wote wanaoleta chokochoko, basi Mwenyezi Mungu awaangamize.
Shukran sana na asante sana. Na mtazamaji, huyo ni miongoni mwa wale ambao ndio kwanza kabisa wanaanza kwenda hija au kwenda katika mji mtukufu wa Maka kwa ajili ya hija. Lakini kikubwa zaidi ametokea katika mkoa wa Singida, miongoni mwa mikoa ambayo ipo mbali na jiji la Dar es Salaam, lakini Allah kamwezesha kulingana na nia yake ambayo ameiweka kwa takriban mwaka mmoja hivi na nusu, mpaka leo kapata mfadhili na kuweza kumfikisha katika hatua hii ambayo leo hii ni miongoni mwa wale ambao au miongoni mwa mahujaji ambao wanakwenda kutekeleza miongoni au nguzo miongoni mwa zile nguzo tano za Uislamu. Tutaendelea kuweza kuzungumza nao kwa sababu pia kuna kina mama ambao Allah pia kawajalia taufiki ya kuweza kufika katika mji au ya kuweza kupata nafasi ya kwenda katika mji mtukufu wa Makka. Tutaweza kuzungumza nao pia kuweza kufahamu mengi kutoka kwao. Na bado tunaendelea kuwatafuta, na mbele yangu hapa namuona mama yangu yupo hapa, miongoni mwa wale ambao namuona ana beji nzuri kabisa ambayo ina nembo ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Mamangu, assalamu alaikum, naitwa nani?
Naitwa Hajati Doto Ramadhani Kombo, natokea mkoa wa Kagera. Nimekuja,
Hajat Doto. Ukizungumzia Hajat Doto inamaanisha kuwa tayari ushakwenda hija mara ya kwanza na saizi unakwenda mara ya pili, au ushakwenda mara ngapi?
sijaenda, hii ndio mara ya kwanza, lakini tangu nilipoweka nia ya kwenda hija tayari mimi ni hajati. Hata nikifa leo nahesabika kwamba ni hajati.
Nia yako na maandalizi yako alichukua muda gani mpaka leo ukaweza kufanikiwa kuwa miongoni mwa watu ambao wanasafiri kuelekea katika mji mtukufu wa Maka?
Kwa kweli namshukuru Allah, nimeweka nia, huu ni mwaka wa 4. Kila nikijiandaa mwaka huu niende, Mungu anakuwa hajanipangia. Lakini namshukuru Mungu kwa kipindi hiki, Mungu kanijalia, nimeweka akiba yangu mpaka kufikia kupata pesa za kulipia hija na kufikia hivi leo. Kwa kweli namshukuru Mungu kujiona leo niko hapa airport na kupanda ndege muda ukifika kuelekea hija.
Mbinu gani ambazo umezitumia ili labda kuna mtu ambaye yupo nyumbani pale ashawishike na yeye, kwa sababu kwa miaka 4 umefanya maandalizi ya kuweza au ya kuiandaa safari yako ya kwenda hija. Mbinu gani ambazo ulizitumia au njia gani ambayo umeweza kuitumia mpaka ukaweza kupata kile kima cha kuweza kugharamia safari ya kwenda hija?
Mimi ni mfanyabiashara, mimi ni mwanamke mjane, mume wangu tangu afe Sasa hivi huu ni mwaka wa 15. Na hiki kitu nimekuwekea nia muda mrefu, lakini mbinu niliyoichukua ni kujiwekea akiba taratibu. Siku hizi kuna benki, unaweka akiba kila mwezi au ukipata hela unaweka akiba mpaka utakapofanikisha kutimiza, basi unachukua hela yako unaingiza kwenye hija.
Unajihisi vipi kuwa miongoni mwa wale ambao wanasafiri na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania kuelekea katika mji mtukufu wa Maka kwa ajili ya ibada ya hija?
Kwa kweli najisikia vizuri, yani siamini kama kweli na mimi nipo katika miongoni ya watu wanaoenda hija. Hija sio kitu rahisi. Hija ni kitu kigumu. Watu wana pesa zao, watu wana mali zao, lakini wanashindwa. Lakini kufikia leo mimi naangalia, najiona mimi naenda hija, mimi ni nani? Kwa kweli hilo ni jambo la kujivunia.
Una kipi cha kuweza kuwaambia wale ambao umewaacha au wale ambao unawaacha kwa siku ya leo kuelekea huko katika mji wa Maka na wenzako umewaacha Tanzania, una kipi cha kuwaambia?
Kitu cha kuambia, hii nguzo ya tano ni nguzo muhimu. Kwa kweli Waislamu wote tujitahidi kufikisha hii nguzo. Kila kitu ni nia, sio pesa. Ukiwa na nia, Mungu atakujalia na utafika. Na sisi tunaoenda tunawaahidi watu wote walionaambia niwaombee, na maalimu waliokuwa wanatufunza ndani ya semina ya hija alikuwa anatuambia kwamba mtu akikutuma nenda ukaniombee, lazima umuombee. Kwa kweli hilo nimelizingatia, na Mungu akijali, na daftari langu liko hapa, nimeorodhesha majina, nitakaye sahau nikirudi hotelini nimepumzika, napekua niliyomwombea nitamtiki, na ninawaahidi wote niliowaambia nitawaombea na nitawaombea insha Allah.
Ukipata nafasi au nimekupatia nafasi ya kuweza kuwaombea Watanzania au Waislamu ambao wapo Tanzania ambao umewaacha kwa siku ya leo, unaweza kuwaombea dua gani?
Nawaombea dua nchi yetu kwanza iwe na amani. Tanzania ni nchi ya amani. Namwombea rais wangu Mheshimiwa Pombe Joseph Magufuli. Nawaombea wanangu wote ndani ya familia yangu, ndugu zangu, rafiki zangu, jirani zangu, ndugu zangu. Nawaombea dua, Mungu awaongezee, awape riziki ya kila siku na awajalie wote wanaohitaji kwenda hija. Mungu awape subira, watakwenda. Iko siku Allah atawaita kama alivyoniita mimi.
Huyo ni mama miongoni mwa mama ambao Allah pia akawajalia taufiki ya kuweza kupata bahati ya kwenda katika mji mtukufu wa Maka, na akaweza kuzungumzia, akasimulia mambo kidogo kadhaa ambayo pia ugumu ambao ameweza kupitia mpaka Allah akampatia nusra na akaweza kumpatia fursa ya kuweza kufika katika mji mtukufu wa Maka, lakini pia akaweza kuwaombea dua wale ambao wamebaki katika nchi ya Tanzania. Tutaendelea kuweza kuzungumza na baadhi pia ya kina mama ambao Allah akawajalia fursa na akaweza kuwapatia nafasi ya kuwa miongoni mwa wale ambao wanaenda kutekeleza nguzo miongoni mwa nguzo tano. Mama, asalamu alaikum, naitwa nani?
Alaikum salam, mimi naitwa Naima Marande Manyonga.
Nini siri ya wewe mpaka kuweza kufikia hii leo kuwa miongoni mwa mahujaji ambao wanasafiri? Njia gani ambayo uliweza kuzitumia mpaka kufikia hapa?
Mimi nilikuwa mwajiriwa wa ofisi ya shirika la umeme TANESCO. Kwa hiyo baada ya kupata mkono wa kwaheri kia muda kuisha ajira yangu pale, ndo nimepata hicho kiwango cha pesa ya halali ambayo imenifanyisha kwenda kufanya ibada hii ya hija.
Unajihisi vipi kuwa miongoni mwa Watanzania wachache ambao wamefanikiwa kwenda kuitekeleza ibada au kwenda kufika katika mji mtukufu wa Maka kutekeleza ibada ya hija?
Kwa kweli nafsi yangu najihisi furaha sana kwa kweli, kitu ambacho jambo hili nilikuwa moyoni mwangu lilikuwa miaka mingi lipo katika nafsi yangu. Kwa hiyo nimefarijika sana kufurahika.
Nini matarajio yako baada ya kufika katika mji mtukufu wa Maka, lakini baada ya kufanya ibada, nini matarajio yako?
Kwa kweli matarajio yangu baada ya Fanya ibada kwa ukamilifu. Naomba Mwenyezi Mungu aipokee ibada yangu na pia kuomba kheri zaidi kwa wengine ambao ni kama waajiriwa. Mungu awawezeshe waweze kufikia ibada hii tukufu na adhimu na adimu.
Unawaambiaje wale ambao hata nia ya kwenda katika mji mtukufu wa Maka kwa ajili ya ibada ya hija hawana, lakini kuna watu ambao wana uwezo na hawajaweka nia wala taratibu za kuweza kufika kule? Una kipi cha kuambia
Kwa kweli naambia wazidi kumwomba Mwenyezi Mungu, manake tunavyosikia katika imani kwenda kule ni wito wa Saidina Ibrahim pamoja na Mwenyezi Mungu mwenyewe. Kwa hiyo unaweza ukawa na pesa lakini kama hujapata wito unaweza usifike. Kwa hiyo tunaombea Mwenyezi Mungu awafungulie, awape wito na wao waende, na wasiokuwa na kipato pia Mwenyezi Mungu ajalie wafanikiwe kwenda.
Waislamu ambao wamebaki katika nchi ya Tanzania? Unaweza kuwaombea dua gani?
Kwa kweli naomba Waislamu wenzangu waliobaki katika nchi ya Tanzania, naomba niwaombee dua ya kheri, wakae kwa usalama, kwa amani, kwa upendo, kwa dini zote. Kama mimi nilivyofanya kazi katika shirika ambalo lina mchanganyiko wa dini, lakini nilifanya kazi kwa amani, kwa upendo kama ndugu, na mpaka leo bado wananipenda sana na mimi nawapenda.
Shukran sana na asante sana. Huyo ni miongoni mwa mama ambao pia wao leo hii wanakwenda katika mji mtukufu wa Maka kwa ajili ya kuweza kutekeleza ibada au nguzo miongoni mwa nguzo tano za Uislamu, ibada ya hija. Bado tutaendelea kufanya mahojiano na watu kadhaa wa kadhaa ambao wapo katika eneo hili la uwanja wa ndege Mwalimu Julius Nyerere kuweza kufahamu mengi kutoka kwao. Wapo wasindikizaji, tuweza kufahamu pia wao wanajihisi vipi kuweza kuwasindikiza wenzao ambao leo hii wanakwenda katika mji mtukufu wa Maka kwa ajili ya ibada ya hija.
Kila mwanadamu anazo neema alizobarikiwa na Mola Karima.
Vyema kushukuru kwa Rabbi Taala, mwenye kuamuru asiyepapara.
Kila mwanadamu anazo neema alizobarikiwa na Mola Karima.
Vyema kushukuru kwa Rabbi Taala,